Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Akaniambia, sikiliza vizuri mtu wa Mungu, Mungu ameninyima usingizi nisilale nyumbani leo. Ameniambia panda Sakila, kuna mtumishi wangu amedanganywa. Mungu anasema, na wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakuita mwenyewe. Na Mungu amekuita ndani ya kanisa Katoliki ukiwa Mkatoliki, kwa sababu mimi Mpentekoste nikienda kuhubiria Wakatoliki hawatanisikiliza. Lakini wewe Mkatoliki humo humo ndani kuna Wakatoliki wengi sana watamwamini Yesu kwa sababu wewe ni ndugu yao. Sifu Yesu Kristo. Nikahema, mzigo umenitua. Ni kweli, sikiliza. Baada ya miaka michache nikatumwa Kenya kwenda kuhubiri Injili. Nilihubiri Injili kwa muda mrefu sana kwenye parokia kadhaa ambazo nilikuwa kama mlezi wa zile parokia kwa mambo ya uinjilishaji. Waliniomba jimboni. Niliona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Kuna kanisa ambalo lote nilipokea Injili na nililea lile kanisa wote, nikafanya semina zote kwa waumini wote, na Mungu alifanya mambo ya ajabu sana. Kumbe shetani alishaona huo mpango kwa baadaye. Na leo ninahubiri Injili ndani ya kanisa Katoliki. Leo nisingekuwepo kama nisingekuwa neema ya Mungu kunipa macho ya rohoni na kuzipima roho, nikajua hii ni mizimu inaongea na mimi. Leo ningekuwa nilisikiliza mizimu, nisingekuwepo ndani ya kanisa Katoliki. Watu wengi wameletewa ujumbe wa kinabii na mizimu. Wakaambiwa hii ndoa, huyu aliyekuoa sio mume wako, huyu uliyemuoa sio mke wako, mke wako ambaye Mungu amekuandalia yupo, Mungu amesema achana naye. Watu wameachana. Sifu Yesu Kristo. Nimeona watu wakisema Roho Mtakatifu ameniambia mama fulani ni mchawi, na wakachafua kweli kweli, na familia ikafarakana sana. Lakini sikiliza, lazima ujue hapa ninaongea na mizimu au ninaongea na watakatifu. Hii mizimu inapotujia utaijuaje? Sifu Yesu Kristo. Utaijuaje kwamba huu ni mzimu? Kwanza itakuletea ujumbe wa kutisha. Anaweza akakwambia mambo ya kweli, lakini ndani ya hayo mambo kuna neno moja lenye utata ambalo hulielewi. Ukishaona hivyo, jua kabisa hapa hakuna Mungu, hapa hakuna nini? Mungu. Hapa hakuna mtakatifu, hapa naongea na pepo. Kemea kwa jina la Yesu. Sifu Yesu Kristo. Atakuletea habari tu fulani ambayo katika ule ujumbe kuna kitu chenye utata. Wengine watakuja watakwambia, babu amesema umemwacha njaa siku nyingi sana. Wewe jua hii ni mizimu. Haraka sana jua hii ni mizimu. Au watakuletea tu kitu ambacho kinaendana endana na nguvu za giza. Chukua ili jani, nenda kafukie njiani. Chukua hii dawa, nenda kafanye hiki. Wewe jua hiyo ni mapepo. Akija mtakatifu, kitu cha kwanza anang'aa sura ya kimungu, hatishi.
Nyenyekea, shuka, samehe. Msamehe ndugu yako. Msamehe ndugu yako. Lakini ukishaona anakuambia, anakuletea kwamba anakuletea ufunuo kwamba ndugu yako ni mchawi anataka kukuua, achana naye. Huyo ni mzimu, huyo ni pepo, huyo ni malaika muasi. Sifu Yesu Kristo. Kwa lazima ujue hivi vitu. Lazima ujue. Na usitamani sana. Ndio maana anasema usitamani sana. Usitamani sana kuonaona maono. Kuna watu wanapenda maono sana. Mungu nionyeshe, Mungu naomba nifunulie, Mungu nifunulie, Mungu jamani nifunulie, Bikira Maria njoo, Bikira Maria na Mtakatifu Yuda Tadei njoo jamani, njoo njoo. Sasa shetani anajua unapenda maono. Atakuja shetani. Anajua wewe ni mpenda nini? Maono. Nenda kwa padre, nenda ongea naye, nimeona 1 2 3 4. Atakushauri, atakwambia hebu sali hivi, hebu tusali namna hii, hebu tusali kuthibitisha maono haya. Sio unaona tu unakimbia. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, kuna mizimu na kuna watakatifu. Sasa lazima ujue, wakati mwingine wakijua kwamba sisi ndio kilichotokea miaka ya leo ni nini. Shetani amejua injili imehubiriwa sana, kila mahali imehubiriwa, watu wanampenda Mungu sasa, watu wanamuongokea Yesu, na yeye ameingia kwa manabii. Sasa anakuja, sorry, na yeye anakuja sasa kama mtumishi wa Mungu kwa manabii. Haji tena na vibuyu kama waganga wa zamani, haji tena na makaniki meusi kama waganga wa zamani. Sasa hivi anavaa suti na tai, anabeba briefcase, anakuja anafika kwenye mahoteli makubwa makubwa huku. Hatuendi tena kwenye nyumba za msonge. Kwa nini? Anajua watu hawa nikienda nao kwa staili ile ya zamani siwapati. Sasa ngoja niende kwa staili yao. Ndiyo Yesu anawaita Makristo kwa Isaya, kwa Mathayo 24:24, watakuja Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara na miujiza kusudi wapate kuwapotosha hata nyinyi mlio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, Yesu alisema. Sasa tunaishi kwenye nyakati hizo. Lazima ujue. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa hiyo kikubwa mno sisi tuendelee kuwaomba watakatifu hawa watuombee. Tusitamani sana kwamba tuwaone. Mungu akipenda kuwaleta atawaleta kwa njia ambayo haina wasiwasi, haina uoga, haina hofu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niende kwenye somo la leo haraka haraka kabisa kwa sababu ya muda. Nimesimama sana kwenye somo la jana kuliweka sawa. Wapo watakatifu wanaotakaswa toharani. Wapo watakatifu wanaotakaswa toharani. Toharani. Sasa hili ni lile kanisa la watakaswa. Nilikwambia kuna kanisa la washindi, kuna kanisa la wasafiri ambao ndio sisi, na kuna kanisa la watakaswa. Hii nayo imewachanganya watu sana, na watu wengi wameiacha imani sana, kwamba Wakristo wa Katoliki wanaombea wafu waliokufa, wanawaombea. Hii imetoka wapi? Wameitoa wapi? Sasa nataka tuende taratibu haraka haraka kwa dakika chache zilizobaki, tuangalie hivi ni halali kuwaombea marehemu au kanisa limekosea kweli? Na je, kuna faida gani ya kuwaombea marehemu? Na kuna hasara gani tunapoacha kuwaombea? Sasa yawezekana muda ukaisha nikiwa sijamaliza. Kwa pale muda utakaponiishia hapo hapo nitaishia, kesho tutaendelea hapo. Amina. Sifu Yesu Kristo. Kesho tutaendelea hapo, tuna nafasi nzuri ya kesho. Kama somo halijaisha tutalimalizia na tutamalizia kipengele cha kesho, tutamaliza semina yetu. Kwa hiyo usiogope. Sasa wapo watakatifu wanaotakaswa toharani ambao tunaweza kuwaombea. Kwanza, neno toharani linatokana na nini? Toharani. Kwanza liko wapi kwenye Biblia? Siku moja nikiwa kwenye jimbo fulani, nimekwenda na dada fulani mtumishi wa Mungu, na kila timu ina kiongozi wa timu. Hata mkiwa wawili kuna kiongozi wa timu.
Sasa kisheria na taratibu zetu huwezi sasa pale kuingilia kiongozi wako ukamkosoa, itakuwa kama unamkosoa mbele ya nani? Ya watu. Lakini nikaangalia ule umati wa watu, nikasema hawa watu wakiondoka na haya majibu hapa kwamba vitu vingine kanisa na unajua watumishi tunaaminika, tukitoa majibu watu wanakamata haraka, wanaamini. Nikasema hawa watu watatokaje? Nikasimama nikasema wacha tugombane, lakini watu wa Mungu waelewe ukweli. Nikasimama nikatoa majibu sahihi ya toharani iko wapi. Yawezekana na wewe pengine hauna uelewa wa kutosha sana, upo tu kanisani kwa sababu unaamini kanisa lako haliwezi kukosea, unavumilia. Nami nikupongeze sana kwa uvumilivu wako, na leo utapata majibu. Mpigie Yesu makofi. Ni bora kuvumilia. Hamna kabisa kitu ambacho kimewekwa na kanisa ambacho hakina mantiki kwenye maandiko matakatifu. Unaweza usielewe leo, lakini muombe Roho Mtakatifu, endelea kuomba, ipo siku utakutana na majibu sahihi. Sasa hebu tuitafute toharani kwenye maandiko matakatifu. Tutaenda taratibu kabisa, hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ni hakika kwamba kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Waraka wa Mtume Yohana sura ya wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya 16 na ya 17, tuthibitishe kwamba kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Tunaenda toharani, amina. Tunaenda kuwaona wenzetu wapi? Toharani. Hivi toharani ipo au haipo? Hebu tusafiri pamoja haraka, tuingie toharani alafu turudi.
Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 5 ya 16.
Ndiyo.
Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi,
Kila lisilo la haki ni dhambi,
na dhambi iko isiyo ya mauti.
Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Nachotaka tu ushike kwamba maandiko yanaonyesha kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Amina. Sasa twende hatua ya pili, tunaenda toharani. Ni hakika kwamba wasio safi kabisa hawataingia mbinguni. Wasio safi kabisa hawataingia mbinguni. Ufunuo 21:22. Ufunuo 21:22. Wasio safi kabisa hawataingia mbinguni. Kuna dhambi kubwa, kuna dhambi ndogo. Sasa hata ukiwa na dhambi ndogo kabisa, hiyo dhambi ndogo hautaweza kuingia nayo mbinguni. Ufunuo
21:22
na 7.
27.
Ndio. Ufunuo 21:27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge.
Kwenye huo mji mtakatifu ambao Bwana ameenda kuandaa kwa ajili yetu, hayo makao ambayo Bwana ameenda kuyaandaa kwa ajili yetu, hayo makao ni matakatifu 100%, kwa 100%. Hakuna tone moja la uchafu. Kwa hiyo dhambi yako hata kama ni ndogo sana kama